Banda la kuku ni moja kati ya vitu muhimu sana katika ufugaji wa kuku. Leo tunaenda kujifunza machache kuhusu banda la kuku na ufugaji wa kuku kwa ujumla. Ni SESSAN Msafiri, mkurugenzi wa miradi ya PRA Tanzania. Hili ni banda la kuku.
Mara nyingi uzuri wa banda sio sifa tosha ya kufanya banda lifae au lisifae. Tazama banda hili, ni banda la kawaida kabisa, na ni banda la mfano, ni banda la mafunzo kwa vitendo la PRA Tanzania.
Ni banda la kuku chotara, ni banda la mfano, ni banda la kawaida sana kama unavyoliangalia. Material ambayo imetumika kutengeneza banda hili ni material ya kawaida. Kuna wavu, kuna mbao, kuna kodi, kuna mabati laini, kuna mabati ya kawaida. Ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo mtu wa kawaida anaweza akaipata. Mara nyingi huwa tunasema banda la kuku linatakiwa liwe la gharama sana, lakini leo utaenda kujifunza kujua kwamba
Mara nyingi tukiongelea banda la kuku, watu wengi wanakuwa wana mawazo ya ubora, uzuri, lakini hadhi ya banda hilo.
Wa banda la kuku sio sababu tosha ya mfugaji wa kuku kupata faida au kupata hasara. Hebu njoo uone. Hili banda ni banda ambalo lipo kwa mfumo wa ghorofa. Yaani unaweza ukafuga kuku wako juu na unaweza ukafuga kuku chini. Hapa kuna vifaranga ambao wana miezi 2, vifaranga wa chotara, vifaranga ambao niliwaleta hivi hadi sasa wana miezi 2. Huku juu ndipo mahali ambapo nilianza kuwafugia kwa kuanza, lakini huku ni mahali ambapo sasa wameshuka. Hili banda lina mlango. Huu mlango wa kuingilia ni mlango wa kawaida tu kabisa. Material ambazo zinatumika ni za kawaida. Chini hapa tumeweka simenti. Tumeweka simenti chini hapo. Hiyo simenti tulimwaga tu simenti laini. Katika banda letu kuna madirisha. Hili ni dirisha kwa ajili ya kuku ambao wapo gorofani. Na hapa kuna dirisha kwa sababu kuku wanashinda humu ndani, kwa hiyo tukaamua kuweka wavu sehemu kubwa. Lakini kwa sababu ya hali ya ubaridi, saa zingine tunapandisha hili turubai kwa ajili ya kuzuia baridi isiingie ndani. Ukuaji wa kuku unatofautiana. Kuku huyu ni broiler, ni chotara, ni kuku wa kisasa ambao wamefanyiwa utafiti, wameonekana wanakuwa kwa kasi na mayai yake ni mayai ya kawaida tu ya kienyeji. Tabia zake ni tabia za kienyeji, lakini sifa zake za ukuaji, za uzalishaji, uzito ni sifa za kuku wa kisasa. Wanakuwa katika mazingira ya kawaida sana, na hapo walipo wana miezi 2. Sifa muhimu sana za eneo linalofaa kuwa banda la kuku ni eneo ambalo lina hewa ya kutosha, eneo ambalo kuna jua la kutosha, eneo ambalo hakuna wanyama hatari kwa ajili ya mifugo yako, lakini eneo ambalo linafikika kiurahisi. Pia unashauriwa kwamba sehemu ambapo unaweka vifaranga pawe mbali kidogo na sehemu ambapo unaweka kuku wakubwa ili kuzuia. Eneo pia linatakiwa liwe karibu na nyumba ya mtu ambaye anaangalia kuku ili kurahisisha kuhudumia. Lakini maji, chakula kiwe karibu na eneo hilo.
Tayari.
Katika eneo letu tumejaribu kukata miti. Ukiangalia huko juu tumesafisha miti yote kwa sababu matawi yale yalikuwa yanadondoka katika banda letu. Matawi yalikuwa yanadondoka katika banda letu, inasababisha kwamba banda liharibike. Kwa hiyo tukaamua kutoa miti, lakini pia banda inatakiwa sehemu ambapo kusiwe na kivuli sana, lakini kusiwe na jua sana. Kivuli ni kinapunguza jua kali, lakini jua pia likiwepo ni vizuri kwa ajili ya kufanya sanitation na kwa ajili ya kuweka joto katika vifaranga vyako. Kwa hiyo banda letu liko namna hiyo. Sisi ni PRA Tanzania, karibu kusupport miradi yetu. Tunakukaribisha sana ujiunge pamoja na sisi ili tuweze kusaidia jamii. Sasa.